Nadapal, eneo lililoko kwenye mpaka kati ya Kenya na Sudan Kusini, ndipo wakimbizi wanaotoroka mapigano nchini Sudan Kusini wanapata afueni. Wengi ni watoto na kina mama ambao wameathirika na mapigano hayo, wengi wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 50 kutoka Sudan Kusini ndipo wafike hapa. Wanakaguliwa kabla ya kuruhusiwa hadhi ya kuwa wakimbizi. Wanaopatikana na ugonjwa wa ukambi wanapelekwa kwenye hospitali ya Lopiding. Kwa mujibu wa duru, visa 10 vya ugonjwa wa kupooza na ukambi vimeripotiwa, hivyo waathiriwa kulazimishwa kutengwa. Wenyewe wanaungama kuwa hali ni mbaya mno nchini mwao.
But I don't know where's my dad, plus two bro of mine. Yeah, we saw a lot of people killing my friend.
Kwa mujibu wa maofisa wa mpango wa chakula ulimwenguni, wakimbizi hao walianza kuingia nchini tarehe 24 mwezi Desemba mwaka uliopita, na wengine wamehamishwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Jumamosi, serikali ya Sudan Kusini ilisema kuwa jeshi lake lilikomboa mji wa Bor kutoka kwa waasi wa Riek Machar. Mji wa Malakal ambao uko kaskazini mwa nchi ya Sudan Kusini ungali unathibitiwa na waasi.